Swala la Zanzibar kuhusu Chadema kusema wanahamia, tunasema tunahamia Zanzibar na kwamba watashawishi watu wa CUF waje Chadema. Kwa kweli sisi kama Chadema hatujakaa kwenye kikao na kujadili swala la hivyo, na tuna wanachama wengi sana kwenye nchi na tuna taasisi mbalimbali. Yawezekana yakawa ni matamanio ya taasisi, lakini kama chama hatujajadili hilo swala. Swala la wazee niombe ndugu zangu, nadhani ilikuwa wazi kabisa kwamba kama chama kuna vyombo vya kufanya maamuzi fulani, na umeeleza vizuri kabisa kwamba wao kama wazee wamewashauri nini CF kwamba wanawakaribisha wakija, na imani watakuja kuleta sasa mapendekezo yao ndani ya chama na tutayajadili. Of course kama ni wazee tutawasikiliza na tutawapa uzito kulingana, lakini ieleweke tu kwamba Chadema ni taasisi na ina mfumo wake wa kufanya maamuzi makubwa kama hayo. Kuhusu swala la hamahama, nataka kauli ya chama. Kwa na wabunge 73, kati ya wabunge 73 ni wabunge watatu wamehama. Sababu unaweza ukaona kama ni wengi wengi sana. Na ninyi ni wafanyakazi, mko kwenye taasisi za kikazi. Sidhani kama kuna kati yenu mtu akitaka kuhama ofisi moja kwenda nyingine huwa anaondoka anaenda kwenye television na kutangaza. Sidhani kama ni practice nzuri na ya kistaarabu. Najua mtaniuliza, oh, kwa nini Nyalandu mbona alihama? Kifata vizuri, Nyalandu aliandika barua kwa katibu wake ya kutaka kujiuzuru nini nafasi yake. Sasa sisi leo tunaona wengine wanaondoka saa 6 usiku. Sasa jamani, mnataka sisi tuache shughuli zetu tukahangaike na mtu ambaye anatekeleza haki yake ya kikatiba? Sisi Chadema katika sera zetu tunasisitiza utawala bora, haki za binadamu na uhuru wa kujieleza, uhuru wa kushirikiana na watu wengine. Na hata anayeomba tamko, mwenyekiti wa chama ambaye ndo msemaji mkuu wa chama alishatoa msimamo wa Chadema kwamba anayefikiria kwamba anataka kuondoka aondoke kwa salama. Hatuhitaji kusuguana suguana. Lakini pia katika hii michezo ya kuondoka sasa, labda tutatafuta siku nyingine na hili nalo tuliongelee. Kumekuwa na vitu mbalimbali ambavyo hata ninyi mmeviona. Kumekuwa na baadhi ya viongozi wetu wanatekwa, wanafungiwa sehemu, wanalazimishwa kusaini kwa nguvu ili waondoke. Tuko kwenye dola ambayo imeamua kuwa wahalifu. Sasa uhalifu unapoanza kufanywa na dola, nani atawasimamisha? Ni sisi wananchi, kwa sababu sisi wananchi ndo tumeiweka ile dola pale. Na katika kujibu hili ndo linakuja sasa swala la uchaguzi. Katika hizi chaguzi sehemu zote ambapo wamefanya hivi vitendo, naomba nitumie neno hivi vitendo vya kihuni, tumekuwa tukiwashinda kwa wananchi. Nilikuwa Siha kwenye uchaguzi wa Siha, tumeona polisi walivyowapiga mawakala wetu, kuwalazimisha kusaini fomu za matokeo ambayo wao wengine walikataa, yakabandikwa. Hata hivi karibuni tumewauliza tume ya uchaguzi, kazi ya polisi kwenye uchaguzi ni nini? Sababu kama polisi anaenda mpaka anabandika matokeo ukutani, hilo ni jukumu lake, anahusikaje? Kwa hiyo tulikuwa tunadhani kwamba tunatengeneza kangaroo state. Mimi na imani tuko almost tumeshafika.
Kwamba sasa tunatoka kwenye mifumo na taratibu ambayo tumejiwekea kisheria, tunakwenda sasa kwenye utashi wa kwamba mwenye nguvu anapata kile anachokihitaji. Sasa hapa katika taifa letu mwenye nguvu ni nani? Ukisoma Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa nguvu kwa wananchi. Kwa hiyo ni kwamba hivi vitu havijapita kwenye damu ya wananchi vyema. Vikishafika wananchi watafanya masahihisho ya huu ujinga wote unaoendelea kwenye nchi.
Mimi naitwa Dan Kaboma, the icon mwenyewe, steering ambaye namiliki degree yangu hapa mjini. Mambo ndio hivyo, ameshakuwa mwemwere mwemwere. So kuelekea Desemba 22, 2018 ambapo tunakwenda kutimiza miaka miwili ya Icon TV tangu kuanzishwa kwetu. Lakini pia siku hiyo tutakuwa na special dua ambayo itakuwa ikiambatana na harambee kwa ajili ya kuchangia maendeleo ya Icon TV. So nachukua nafasi hii as Icon TV CEO kukukaribisha wewe mdau, wewe rafiki yetu na wewe ndugu yetu pia wa karibu, lakini kuwakaribisha wadau wote kwa ajili ya kuisupport Icon TV, lakini pia kuchangia maendeleo ili kuifanya Icon TV iweze kufika mbali zaidi. So karibuni sana wadau siku hiyo.
Happy birthday, happy birthday.